Goal 255 Soccer Challenge inaendelea. Swali letu la leo, mimi nataka nijue kutoka kwa wakazi wa Vingunguti, utofauti kati ya muda wa ziada na muda wa nyongeza kwenye mechi ni nini? Muda wa ziada na muda wa nyongeza kwenye mechi ni nini? Wewe unasemaje? Dondosha comment chini hapo. Utofauti kati ya muda wa ziada na muda wa nyongeza. Hii ni Goal 255. Mimi ni Collins Meena. Twende tukapige story tujue mashabiki wa soka wanasemaje.
Ni tofauti muda wa nyongeza na muda wa ziada. Ah, wa nyongeza si unajua zile dakika.
Ninavyoona utofauti kwamba muda wa nyongeza ni ule ambao umeonyesha kwamba yani muda wa nyongeza ni dakika ambazo zimeshafikia hasa kufidia ule muda ambao zile dakika zilizofanya nini zilizopotea.
Kitu kile kile ni jibu hili moja tu.
Ni kitu kimoja.
Eh.
Hamna tofauti.
Hamna utofauti.
Utofauti yake?
Eh.
Ah, mimi naona hamna tofauti.
Kuna utofauti kwa sababu zile ni nyongeza na ule ni wa kawaida. Kwa hiyo ule wa kawaida lazima ucheze kwa tumia akili.
Half time ni dakika 45.
Eh.
Zikiwa wakimaliza baada ya dakika 46 ile nini? Zile dakika mbili ni nini?
Pale
Ile dakika moja inaitwaje?
Ile dakika moja Ile inakuwa inaitwa plus.
Ile inaitwaje? Inaitwa plus.
Eh, kama
Anaelewa mwenyewe huo. Muda ziada kama wale wanapojiangusha angusha, naye refa naye anakuwa na muda wake wa ziada.
Ni muda wa mwamuzi mwenyewe kuona yale matukio ambayo yanafanyika pale uwanjani kwamba kuna matukio mengine yametokea tofauti na ule muda wa nyongeza. Kwa hiyo acha niongeza mimi ziada yangu mbeleni.
Sasa ndio ukoje?
Nyongeza unakuwa na pressure.
Muda wa ziada?
Kwa ziada unacheza kwa kurelax.
Ziada.
Aha. Muda wa nyongeza ambao mnakuwa tayari mmeshatumia ule muda wa ndani.
Mimi naweza kusema kuna tofauti yote ni yale yale, kwa sababu muda wa ziada ndio muda huo huo unaotumia wa nyongeza, yani kwa sababu siwezi kusema kuna utofauti katika eneo kama hilo.
Muda wa nyongeza ni muda ambao unaongezwa kufidia labda muda uliopotea kwenye mechi, aidha katika sabu, mchezaji kuumia, kutibiwa. Zile dakika zinazoongezwa ule ndo muda wa
nyongeza.
Muda wa nyongeza kama zile dakika 9 labda zimeongezwa au 7 au 3.
Kwa hiyo kuna tofauti hamna? Mbona sikuelewi?
Tofauti ipo.
Unapoisha dakika zile pale unaongeza dakika kama 5, 7, 3, 2 zinaongezwa.
Muda wa ziada ni ule ambapo zile dakika za nyongeza tayari zishaongezwa, zimekamilika. Mwamuzi mwenyewe ndo anafidia kulingana labda zile dakika zilizoongezwa kuna muda tena umepotea au momo uweza kwa makusudi au kivipi. Kwa hiyo zile ambazo zitazidi ule ndo muda wa ziada.
Huu muda wa ziada huu kidogo unanipa
Unakupa mushkeli.
Mushkeli kidogo tu brother.
Unakupa mushkeli.
Zimebaki dakika 2 au 1 kipengele.
Muda wa ziada ambao labda mpira umepigwa dakika 90 zimemalizika, inatakiwa watu waende extra time, ndo dakika hizo unaongeza 120 inakuwa.
Ni muda wa nyongeza ni ule muda ambao wote wameshirikiana, yani refari wa nje ya uwanja ameonyesha kwamba yeye muda wake wa nyongeza kutokana na yale matukio yaliyotokea uwanjani ni dakika labda 5. Lakini refari kutokana na mchezo anavyochezesha kaona tena kuna matukio mengine yametokea tofauti na ule muda wa nyongeza umeshaisha, kuna matokeo mengine yametokea. Kwa acha mimi nijiongezee muda wangu wa ziada. Kwa muda wa ziada ni ule muda maamuzi mwenyewe wa pale refari atofautisha na wa huko.